Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka mkoani Dar es Salaam. Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imepanga kutoa uamuzi wa mapingamizi yaliyowekwa na upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 16 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake ifikapo Januari 10, 2022. Upande wa utetezi katika kesi hiyo uliweka mapingamizi ya kuitaka mahakama isipokee mali zinazodaiwa kuwa za mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo Halfan Bwire Hassan zilizowasilishwa na shahidi wa 8 wa Jamhuri SP Jumanne Malangahe kama kielelezo cha ushahidi wake. Mali hizo ni baadhi ya vifaa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ zinazodaiwa kukamatwa nyumbani kwa Hassan Bwire maeneo ya Yombo Kilakala, Dar es Salaam Agosti 10, 2020 baada ya SP Malangahe kufanya upekuzi wake. Mapingamizi hayo yaliwekwa Disemba 17, 2021 mara baada ya shahidi wa 8 wa Jamhuri SP Jumanne Malangahe kuomba kuzitoa mali hizo kuwa sehemu ya kielelezo cha ushahidi wake. Mbowe na wenzake ambao ni Mohamed Ling'wenya, Halfan Bwire pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Afamo wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi vinavyodaiwa kutishia amani na usalama wa wananchi kwa lengo la kusababisha hofu kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vitendo hivyo ni njama za kulipua vituo vya mafuta na maeneo ya mikusanyiko mikubwa ya watu Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Kilimanjaro. Kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya, maandamano yasiyokoma na kuzuia barabara kwa miti na magogo. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare taarifa zote ambazo tunakufikishia.